Wewe ni ulikuwa mshindi wa Supa Nyota mwaka 2016, sio?
Ya 2016.
Tokea wapi wewe?
Rock City Mwanza bro.
Ah, Young Killer, Edu Boy, wewe.
Ya Mwanza Mwanza.
Kuna nini IC Mwanza?
Ya Mwanza Mwanza. Ah, Mwanza najua ni jiji la vipaji sana.
Mm.
Yaani Mwanza kuna watu wana uwezo ambao wadau hawajashtukia tu hicho kitu.
Mm.
Mapromota akienda hata dakika 5 kule wanaweza kazoa vichwa vikubwa sana hata zaidi yetu sisi.
Mm.
Kwa hiyo ni fursa zinakosekana tu kule.
Oh,
Ya, kuna watu wanafanya vizuri sana.
okay. Kwa sababu ni ajabu kwamba kwa mfululizo wa ukimtoa Ruby, lakini rappers wote wa Supa Nyota wametokea Mwanza.
Ruby ya Mwanza ya.
Labda kama kuna upendeleo hivi Clouds unapendelea Rock City au
Hamna, hakuna upendeleo wowote sababu ni uwezo tu.
ah,
Sababu ukija kuangalia finali imeingia na mshindi wa Dar es Salaam ambao alikuwa na mashabiki wengi sana.
mm, ah,
Ya, afu kipindi hichi hasa mashabiki wameplay part kubwa. Kwa hiyo ya mwisho wa siku mashabiki wanapenda mziki mzuri, afu wanapenda uwezo wa mtu, waangalie kwamba kwa sababu tunamjua, wanaangalia kitu kikubwa ya.
mm, okay. Oh.
Ya.
Na nani ambaye anaamua mshindi? Yaani, mwaka mfano mwaka jana majaji.
Na jaji alikuwepo Lama, Mwasiti na Bushoke.
Mm. Oh, okay.
Ya. Ya.
Kwa hiyo nilifikiri sio hata Clouds kabisa yani.
Klaus hata alikuwa hawapo hata wahusike, wajua hata kwamba nani atapatikana, nani anatakiwa fanye hivyo.
Mm. Okay.
Yeah.
So baada ya pale, baada ya ule ushindi ukawa umerudi Mwanza ama ulienda ukada?
Nilikaa da kidogo kwa sababu baada ya kushinda nibidi nifanye kazi kwanza, nikarekodi pale, nikaenda kwa Mr.
Mm. Mm.
T-Touch tukafanya kazi, afu then nikaenda nyumbani kushukuru yani kupeleka ushindi nyumbani pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Ule ushindi umekusogeza kwa kiasi fulani?
Yeah, yani nimepiga hatua, naona kabisa napiga hatua.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So sasa hivi una ngoma mpya kwa muda, au sio?
Yeah, kwa muda. Yeah.
Umemshirikisha Chin Busy.
Chimbizi kidevu.
Eh, kidevu bwana.
Mzee wa pepeta.
Sasa kwa nini Chin Busy kwenye ngoma hii umemshirikisha?
Yeah. Chinbizi kwanza ni msanii ambaye naamini uwezo wake. Ni mtu ambaye anajua nini anachokifanya.
Mm. Okay.
Alafu yuko serious na kitu ambacho yani angalii kwamba huyu hapa ni mgeni katika industry ya muziki au huyu hapa sijui yuko vipi.
Mm.
Yani anafanya kazi kwa moyo mmoja.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Chinbizi nilimwamini kumpa kazi yangu ya kwanza, afu nikaamini kabisa itakuja kuwa kubwa kwa sababu ya uwezo wake.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Na ngoma iliyofanya na Touch. Kwa hiyo Touch hii ni ngoma ya pili kufanya naye au?
Mr. T-Touch. Hii ngoma ya kwanza kwa Mr. T-Touch.
Ndio hiyo ambayo baada eh.
Ila hii mimi na Mr. T-Touch, yani sio kwamba nilivyoshinda Supa Nyota ndo tulikutana.
Mm.
Nakumbuka tulikutana 2013. Nilikuwa mshindi wa Stretch Music Freestyle Competition.
Ah. Oh. Kwa hiyo unapiga freestyle pia.
Ya chini. Ya anafanya freestyle.
Okay.
Ya kwa hiyo nilivyoshinda tulifanya ngoma kwa Mr.
Mm.
T-Touch, nikafanya kwa Maneki, nikafanya na kwa Mona Gangster, lakini bahati mbaya ama nzuri hatukufanikiwa kupewa kazi zetu.
Mm. Mm. Mm.
Yani jamaa walioandaa lile shindano waliingia mitini. Kwa hiyo ya Uswahili mwingi.
Mambo ya Kiswahili eh? Mzee mmejikaza kupiga mistari nini afu ngoma mjazipata mpaka leo.
Wewe mwisho wa siku ndio hivyo, kwa sababu labda walitutoa mikoani kuja kuangalia magorofa zena wakaturudisha.
Okay. Ah, kwa hiyo Touch mkafahamiana kuanzia pale.
Ya kuanzia pale. Kwa hiyo hata nilivyokuja tena kwa mara pili akaniambia, yani akafeel kwanza aso zangu.
Mm. Mm. Okay.
Akasema unajua unachokifanya na una maana na kile kitu ambacho unataka kukifanya.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia basi poa tufanye kitu.
Okay. Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo kwa muda ni nini ujumbe kwenye ngoma?
Kwa muda ni ngoma ambayo nimezungumzia maisha yetu ya kila siku, kwamba kila nafasi inakuja kwa muda.
Mm. Okay. Mm. Okay.
So mfano ukiwa na nafasi kubwa sasa hivi usibweteke.
Mm.
Usipokaza utadondoka, sababu hiyo nafasi uliopo kuna watu zaidi ya 1000 au zaidi ya milioni 1 wanaitaka hiyo nafasi.
Okay.
Lakini Mungu sababu amekuona wewe, sio kwamba ameridhika tu kukupa wewe. Kwa hiyo amekupa kwa muda huo uutumie, aidha upande zaidi aje akae mwingine ama udondoke aje akae mwingine.
Mm. Okay. Mm. Oh.
So pia kwa muda nimezungumzia kwamba yani kila kitu kinakuja kwa muda.
Mm.
Nimezungumzia mfano Mungu alivyoumba dunia yetu.
Mm.
Mungu, najua mafanikio yetu kama mfano wa Mungu alivyoumba dunia. Ndio maana kuna usiku, kuna mchana, yani kuna asubuhi, kuna mchana na usiku.
Okay. Mm. Mm.
Vile vile unazaliwa, unakuwa, unakufa. Ndio mafanikio yetu yanavyokuja.
Okay. Yeah.
Unaaso, ila mwisho wa siku unakuja kupata.
Yeah.
Ama ukiaso ukafikia katikati ukakata tamaa, unarudi tena chini. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo.
Mhm.